رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، القائل: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله القائل: الخمر أم الفواحش وأكبر الكبائر، ومن شرب الخمر ترك الصلاة ووقع على أمه وعمته وخالته. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه ولا تكفروه، واذكروه ولا تنسوه، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى وصاكم بما وصى به الأولين، فقال في كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. وقال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo hebu tuangalie katika kipengele ambacho watu wengi yahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Watu wengi wanadhania kwamba ni jambo jepesi, lakini mbele ya Allah ni zito mno. Wa hiya alkhamru ya ikhwani, ni jambo la kunywa ulevi. Alkhamru ya ikhwani muharramatun fi kitabillahi wa sunnati nabiyyihi. Ndugu zangu, ulevi umeharamishwa katika kitabu cha Allah na katika suna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kaifa la tuharram wa hiya ummu alfawahish, na vipi usiharamishwe, na vipi usiwe ni haramu na hali ya kuwa ni mama wa madhambi yote. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Sadaqallahu al-azim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini, hakika ulevi na kamari na kuabudia masanamu na kupiga ramli, yote hayo ni uchafu. Fajtanibu min amali shaitani, katika vitendo vya shaitani, ni katika vitendo vya shaitani, basi jiepusheni ili mupate kufaulu. Lakini akaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika anataka shaitani kuingiza baina yenu uadui na kuchukiana. Anataka mchukiane baada ya kunywa kwenu ulevi, na ili musahau kumtaja Allah, mumsahau Allah subhanahu wa ta'ala na muache kuswali. Je, mtaacha? Je, mtakoma kwenye ulevi? Mtaacha? Ikhwatal iman, aya zinazoelezea kuhusu ulevi ni nyingi mno, lakini hebu tutosheke na hizi mbili. Ndani ya aya hizi kuna dalili tosha, kuna dalili nyingi ambazo zinaashiria kwamba ulevi ni haramu, tena ni mama wa madhambi yote. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, laqad sadara al-khamra ala jamii al-fawahishi, ala jamii al-mahdhurat.
Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kuyataja yale machafu, yale makatazo ambayo anayaharamisha kwa waja wake, ameanza na ulevi, akasema hakika ulevi, kamari, kuabudia masanamu, bali hata kuabudia masanamu imechereweshwa kabla ya ulevi. Subhanallah. Yani ulevi ndugu zangu ni jambo ambalo linakusanya madhambi mengi, madhambi yote ambayo unayajua wewe. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akhadha al-khamra wa qaranaha bil maisir, amechukua ulevi akauweka sambamba na maisir. Wal maisir huwa aklu amwali nnasi bighairi haqqin, na maisir maana yake kamari ni kula mali ya watu bila ya haki yoyote, akaiweka pamoja, kumaanisha kwamba haya yote ni madhambi makubwa. Lakini kama si hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala laqad hakama alaiha bi annaha rijsun. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hizi anasema ulevi kwamba ni uchafu. Nani anaridhika kuingiza uchafu ndani ya tumbo lake? Achukue uchafu ule pale kashaujua, baadaye uingize ndani ya tumbo lake. Hakuna isipokuwa majnun. Ndugu zangu, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akhbara annaha min amali shaitan, wa hal yakunu amalu shaitani halalan? Allah amesema kwamba hakika ulevi ni katika matendo ya shetani. Na je, tuulizane sisi hapa, matendo ya shetani yanakuwa ni halali? Kwa vile matendo ya shetani ni haram, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulevi ni katika matendo ya shetani. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hizi hizi akailinganisha ulevi bi arkani al-kufri wa maalimi al-jahiliya. Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka sambamba ulevi pamoja na zile nguzo kuu, mihimili mikuu ya ukafiri ambayo ni kuabudia masanamu. Tena kuabudia masanamu wewe mwenyewe ndio kama tulivyosema kwamba imecheleweshwa, imetaja kwanza ulevi, kwanza umetaja ulevi. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia kwamba hakika ulevi unasababisha kumzuia mtu na kumtaja Allah, kuswali, wakafa biha daan. Na inatosha hili peke yake kuwa ni ugonjwa tosha, ni ugonjwa sugu. Vipi utaingiza kitu ndani ya mwili wako kitakachokusababisha kumsahau Mola wako, kitakachokusababisha wewe kuacha swala? Swala ndugu zangu, ambayo ndio ibada ya mwanzo ambayo ataulizwa mja siku ya Kiyama, lakini anakunywa ulevi, inakuwa ni sababu ya kuiacha swala hiyo. Ikhwata al-iman, hakika ulevi ni kitu kibaya mno, ni kitu kibaya ambacho kimeharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hata tukiangalia katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuja na makemeo makali makali kweli kweli ambayo yanaharamisha ulevi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la yadkhuluna aljanna, thalathatun la yadkhuluna aljanna, wa fi riwaya abadan, watu watatu hawatoingia peponi. Na ikaja katika riwaya nyingine akasema milele, hao watu watatu hawatoingia peponi milele. Akasema mudminul khamri, wa kwanza akamwanza na mnywaji ulevi, mwenye kunywa ulevi. Lakini vile vile akasema mwenye kuwakata wazazi wake na mtu ambaye anaridhika machafu kwa watu wake, ad-dayyuth. Ikhwata al-iman, kama hiyo ni hadithi ambayo inaashiria kwamba mtu hatoingia peponi, kitu gani kinatarajiwa? Kuingia motoni. Kwa sababu mlevi kama mtu hatoingia peponi ni moto, waliyadhu billah. Ikhwata al-iman, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mudminul khamri ka'abidi sanamin, mudminul khamri ka'abidi wathanin, mwenye kunywa ulevi ni kama mtu mwenye kuabudia masanamu. Jamii zetu jamani zimechafuka mno kwa hawa watu. Wangapi leo wanaabudia masanamu bila kujijua? Mfano wao ni kama vile mtu ambaye anaabudia masanamu. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria kwamba ulevi umelaaniwa, na hata yule mwenye kunywa amelaaniwa, na hata yule ambaye amebebeshwa akasema laana Allahu al-khamra, Allah subhanahu wa ta'ala ameulani ulevi, wa asiraha, na mwenye kukamua, wa mu'tasiraha, na hata kile chenye kukamuliwa, mashine blender inalaaniwa nayo. Subhanallah, ni kitu gani hicho ambacho kinasababisha vitu nane ndani yake vinalaaniwa na zaidi? Mwenye kunywa ulevi amelaaniwa, ulevi wenyewe umelaaniwa, mwenye kuuza amelaaniwa, mwenye kununua amelaaniwa, mwenye kuubeba amelaaniwa, na hata mkokoteni.
Mtu anaweza akajiuliza pengine, lakini siku hizi watu wanabebea mabodaboda na mpaka bodaboda limelaaniwa, nabeba ulevi eh? Mpaka bodaboda limelaaniwa nalo. Alafu mtu anakwenda kutafutia riziki zake ambazo kazichanganyia na ulevi, anakwambia mimi kila siku napata ajali bwana, mimi kila siku napata hivi bwana. Wewe unaendesha kitu ambacho kinalaaniwa, unapakia kitu ambacho kinalaaniwa. Ndugu yangu, epukana na hili swala. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuendelea, walmahmulata ilayhi, na yule mwenye kupelekewa au kile kibebewaji vile vile ndio ambao ndio hiyo mkokoteni. Lakini vile vile akasema wasaqiyaha washaribaha, na hata yule ambaye anawatilia mabosi wake, anawanyesha wenzake, na yule ambaye anaunywa naye vile vile. Sasa mtu hapa anaweza akasema, mimi kwa vile sinywi wala siuzi, lakini mimi sinapata manufaa, tunauza. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akila thamaniha, na hata mwenye kula thamani yake. Mtu anaweza akawa pengine kila siku anasababisha ahli yake, watoto wake, anawaingiza kwenye laana kwa mambo kama haya. Ndugu zangu, anakwenda kuwauzia watu ulevi, anakwenda kuwauzia watu ulevi, alafu anachukua thamani hii anakwenda kuingiza katika nyumba yake. Mke wake baria, yuko mbali kabisa, lakini maskini anasababishwa kuingizwa katika laana na yeye kwa mwanamme ambaye hajielewi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu, hakika ulevi ni kitu kibaya, na tunaziona jamii zetu namna gani zilivyochafuka. Watu wanajenga majumba alafu wanaita majumba ya starehe. Ukiangalia hizo starehe wenyewe, angalia visa vinavyofuata baadaye uone namna gani starehe hizo zinaichafua jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkhamru ummul fawahish, ulevi ni mama wa madhambi, ni mama wa machafu yote. Wa akbaru kabairi, na ni mkubwa wa madhambi. Wa man shariba alkhamra taraka sala, na mwenye kunywa ulevi lazima ataacha swala. Wewe atakwenda kusali vipi huyu mlevi? Mlevi anakwenda huku na huku, ataweza vipi kuswali huyu? Wa waqa ala ummihi, na akasema jambo hatari sana, anaweza hata akamuingilia mzazi wake. Subhanallah. Wa ala ammatihi, na hata shangazi yake, wa khalatihi, na halo yake. Mlevi hajui anachokifanya. Mlevi akishalewa yeye anajihisi labda kama yuko Ulaya vile, yuko pengine kaingia peponi vile, anafanya ambacho hakijui. Anaelezea Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili al-Mufti al-Am li Sultanati Oman katika kitabu chake cha Nidaul Haqi, anasema kuna bwana mmoja huyu anaitwa Ibn Abi Dunya, wamemtaja wafasiri wengi. Anasema huyu bwana alipita siku moja akamuona mlevi, subhanallah, yabulu ala yadayhi, yabulu fi yadayhi, anakojoa katika mikono yake. Thumma yakhudhu albaula ila wajhi, kisha anauchukua ule mkojo anaanza kujipaka kwenye uso wake. Wayaqulu, na huku anasema alhamdulillahi alladhi ja'ala alislama nura walmaa tahura. Mlevi anasema maneno kama haya. Angalia walevi wanavyoaibika. Aibu, aibu ndugu zangu. Mlevi anaaibika yeye mwenyewe, anasema tena, anaomba dua, anasema alikuwa yule mlevi anakojoa, baadaye mkojo wake anausugua kwenye uso wake, na huku anaomba dua, anasema alhamdulillah, sifa njema ni za Allah yule ambaye amejalia Uislamu ni nuru na maji ni tohara, lakini maji yenyewe ni mkojo. Qissatun mudhikatun mubkia, kisa ambacho dhahiri yake kinachekesha, lakini ndugu zangu wallahi kinaliza. Ndugu zangu wallahi ni visa vya ambavyo vinasikitisha vijana. Lakini vile vile akasema kuna mmoja mwingine vile vile anaitwa Abu Hayyan at-Tauhidi, anasema kharaja baadhi sukara, walitoka baadhi ya walevi. Alitoka mmoja wa walevi huyu, kufika njiani akaanguka, katoka kwenye kikao akaanguka njiani, kama kawaida ya walevi, popote pale anaweza akaanguka, hajielewi. Tamaki kiasi kidogo, amekuja mbwa, mbwa akaanza kumramba yule mlevi, akafika mpaka kwenye mdomo wa mlevi. Basi angalia maneno aliyoyatoa mlevi, anasema khadamuka banuka, watoto wako na wewe watakuhudumikia. Anamaanisha kwamba umenihudumikia na wewe watoto wako watakuhudumikia. Wala adamuka, na wala hawatakukosa. Tamaki kiasi kidogo, mbwa akanyanyua mguu wake akaingiza mkojo kwenye mdomo wa yule mlevi, akamwambia oh, wa maun harun, na maji mamoto mamoto. Subhanallah, mbwa ameingiza mkojo ndani ya kinywa cha mlevi. Walevi wanaaibika, na kama hawatomkera mtu basi watakerwa wao, ndio kama hivi. Subhanallah, ulevi una faida gani?
Na ndio nyimbo za starehe, starehe wenyewe ndio hii ndugu zangu. Subhanallah, mlevi akaingizwa mkojo na mbwa, basi mwisho anamwambia wa barakallahu alaika, na Allah atakubariki. La haula wala quwwata illa billah. Subhanallah. Na anasema Sheikh Ahmad mwenyewe katika kitabu chake hicho hicho, yeye mwenyewe ameshuhudia hili tokeo, ameshuhudia tokeo la kijana mmoja ambaye alihukumiwa kuuliwa. Sababu yake anasema huyu kijana alimchukua mama yake baada ya kulewa, yeye akamchukua mama yake, subhanallah, akamkamata kama vile unavyokamata wewe kuku au mbuzi au ng'ombe unataka kumchinja, na yeye akamchinja mama yake katika roho. Haya ndio matunda ya ulevi. Akamchinja mama yake rohoni kabisa, mama ambaye alikesha usiku kwa ajili ya alale mtoto huyu, mtoto anaugua, mwanangu anaumwa, hawezi kulala mama. Leo anakuja kumchinja, subhanallah, anamkata shingo, kichwa. Baada ya hapo tena, subhanallah, akamfunga kamba, akawa anaanza kumkokota katika bonde, wahiya aria, na hali ya kuwa yule mama yuko uchi, akramakumullah, mama yuko uchi kabisa, anakokotwa na mtoto wake ambaye anampatia tabu. Ndugu zangu, ulevi una faida gani? Hata kama kidhahiri utaona nina faida, lakini kibatu ndani yake ndugu zangu ni hatari, ni hasara tu duniani na akhera. Kwa kumalizia, anasema bwana shekhe huyu vile vile, siku moja alitoka mlevi mmoja pembezoni wa nyumba yake, ilikuwa kuna kama ukuta hivi, fensi ya jirani yake, kawaida kunapita maji ile sehemu. Basi akakumbuka ile nini yake. Unaona, unajua walevi hata kama ameona ujitu wa kibiriti, yeye anadhania labda ni gogo kubwa, pengine ni kama gogo la mtende au la mnazi. Akaanza kuvua nguo zake yule mlevi, akadhania ni bahari, anaona sehemu inang'ara kidogo, anaona yeye ni bahari. Subhanallah, wanapita wanawake wanaanza kukimbia. Akatokea mmoja anamjua yule mlevi, akamwambia masha anuka ya fulani, una nini ya fulani, mbona umevua nguo? Akamwambia nuridu an nakhudha fi hadha albahr, tunataka tuogelee kidogo katika bahari hii. La haula wala quwwata illa billah. Akamchukua mpaka nyumbani kwake. Baada ya kumaliza ulevi wake kutoka, akamwelezea ile hali yake. Faahada Allah alla yauda ila alkhamri. Kuanzia siku hile ikawa ni sababu ya toba yake. Ikhwata al-iman, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ikhwatal iman, nakuhusieni tena kama ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyotaja katika khutba ya mwanzo kwamba ulevi ni hatari na amelaaniwa mwenye kunywa ulevi na yule ambaye anafanya muamala wa kuuza na mambo mengine. Ikhwatal iman, hakika janga hili au madhara haya anayadiriki yoyote yule ambaye anaimiliki insania, anamiliki wanadamu. Wal insaniyatu yamtalikuha al insan, na wanadamu siku zote kawaida anaumiliki mwanadamu. Laisa shartan an yakuna musliman, na wala si sharti awe yule mwenye kuimiliki ule wanadamu kwamba ni Muislamu. Kad yamtalikuha ghairu almuslim wa yafqiduha almuslim, wanadamu anaweza akaumiliki ambaye si Muislamu na akaukosa Muislamu. Subhanallah. Al-Abbas bin Mirdas anaelezea kwamba qila lahu fil jahiliya, aliambiwa katika enzi za ujahilia, lima la tashrabu al-khamra, lima la tashrabu al-khamra fa innaha tazidu fi jaraatik, kwa nini hunywi ulevi? Aliulizwa Al-Abbas enzi za ujahilia, bado hajaslimu bado, kwa nini hunywi ulevi na hali ya kuwa ulevi unakuzidishia wewe jaraa, unakuzidishia ule ujasiri, nguvu, unafanya kazi kwa vizuri, kama wanavyojidanganya walevi wa leo. Basi akasema, bwana, la aqdiru la astati'u an ahmila jahli biyadi faudkhilahu fi jawfi, siwezi nikauchukua ujinga wangu. Angalia maneno ya mwanadamu hayo ambayo ameumiliki ule mwanadamu, hisia zimemtukusa kidogo, alfitra, Maumbile. Anasema siwezi nikauchukua ujinga wangu nikauingiza ndani ya tumbo langu. Wala arda an asbiha sayyida qaumin wa amsa safihahum, na wala mimi siridhiki eti niwe kiongozi wa watu, sayidi wao, bwana wao, alafu mimi ndio mpumbavu wao. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi kiongozi wao ndio nianze kulewa, niwe mpumbavu, ikawa nazungumza maneno ambayo yanaeleweka, mengine hayaeleweki. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Anamaanisha kwamba wewe baba unawakataza watoto wako, lakini na wewe ukatazike. Wewe kiongozi unawakataza raia zako, lakini na wewe ukataza. Anamaanisha kwamba mtu ambaye anajielewa hawezi akanywa ulevi, hawezi akanywa ulevi. Sasa kama hasara zake ni hizo, na faida za kuacha kunywa ulevi ndugu zangu ni nyingi. Hadhihi tabibatun almaniya, yuko mmoja katika madokta wa Kialmania anaelezea Sheikh Humud bin Humaid As-Sawafi Allah yahfadhuhu, alipelekwa katika nchi hii ya Almania, mzee wa miaka 70 na kuendelea, akafanyiwa checking. Baada ya kutimiza checking ile, anapelekewa yule dokta result ya majibu ya yule shekhe, damu yake, vipimo vyake. Subhanallah, akaona ule usafi wa damu yake, akamwambia lau kuntum tashrabuna alkhamra kama nashrabuha, lau kama mnakunywa ulevi kama tunavyonywa sisi, lastahala an yakuna damuka hakadha, wallahi ingalikuwa ni mustahil, haiwezekani kabisa damu yako ikawa safi kama hii. Lakini vile vile akamwambia walakinna waraakum hafidha sihatakum, lakini mcha Mungu wenu umekuhifadhieni siha yenu. Yani ukiwa mcha Mungu ukaacha kunywa ulevi, ukaacha kuvuta masigara, ukaacha kuingiza masumu ndani ya moyo mwili wako, mbona Allah atakuhifadhi? Atakuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. هذا وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين. فقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض الله عن خلفائه الراشدين وعن ازواجهم امهات المؤمنين وعن سائر الصحابه اجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات الى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم انا نسألك شفاء لمرضانا ورحمة لموتانا ونصرة يوم القيامة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.